Fanya mkutano kwa ajili ya makocha manahodha kuzungumzia maandalizi ya michezo hiyo. Na kwa kuanzia tu hapa tunaenda kwenye mchezo namba 294 ambao ni Young Africans Sports Club dhidi ya IHEFU Sports Club, na mbele yenu ni kocha msaidizi wa IHEFU Sports Club Temi Felix pamoja na nahodha wa kikosi hicho Joseph Kinyozi. Hawa watazungumzia wamejiandaaje kwenda kuwakabili Young African hapo kesho. Tukianza na coach, mpo kwenye nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi na hadi sasa mmejikusanyia pointi 35. Hali sio nzuri sana na mmebakiza michezo miwili tu ili kuhitimisha huu msimu. Michezo miwili hii ina thamani ya pointi 6. Mipango yenu kwenye kuzipata hizi pointi 6 ikoje, na hasa ukiuzungumzia mchezo huu wa kesho dhidi ya Young African?
Kiukweli kwanza tunashukuru Mungu tulipotoka ni mbali, tumefika hapa Dar es Salaam, tuna takriban kama siku mbili za maandalizi na jana tumefanya mazoezi. Kikubwa hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaumwa, wote wako salama. Tunajua kwamba mechi ya Yanga itakuwa ngumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo yenyewe haina cha kupoteza. Wako vizuri, wana wachezaji wazuri, wako kwenye nafasi nzuri. Uhitaji mkubwa uko kwetu sisi kama IHEFU. Ni lazima tupate matokeo ili tuweze kutoka kwenye sehemu hii tuliyopo kusogea juu.
Asante sana Abdul. Mwalimu, tafadhali jibu.
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba sisi tuliwahi kucheza nyumbani tukapoteza mechi, tumecheza ugenini tumepata matokeo. Kwa hiyo sina shaka kwenye hili kwamba utendaji wetu mzuri wa kazi pale National Stadium utatufanya sisi tupate matokeo na si vinginevyo. Kweli mchezo uliopita tulipoteza, lakini huu ni mchezo mwingine, mahitaji yake ni mengine tofauti. Sasa hivi tunataka kubakiza timu kwenye ligi, si vinginevyo. Kwa hiyo ili tubakize hii timu lazima tupate matokeo kwa mchezo wa kesho.
Wachezaji mmejiandaaje kuelekea mchezo huu wa kesho ambao mnacheza dhidi ya Yanga wanaoshika nafasi ya pili, lakini pia kama ambavyo mwalimu amesema ambao watacheza wakiwa wamerelax kwa sababu hawana cha kupoteza sana. Waambie watazamaji sasa maandalizi yalikuwaje na mchezo unaweza ukawaje kwa upande wenu nyinyi wachezaji?
Maandalizi kuelekea mchezo huu yako vizuri. Sisi kama wachezaji tumejipanga kukabiliana na Young Africa kuhakikisha mechi ya kesho tunapata pointi 3, kwa sababu timu iko kwenye hali mbaya na mechi zilizobaki ndio hizi. Haitakiwi tuangalie nani wala nani, takiwa tupambane kuhakikisha tunapata pointi 3 tuweze kuibakiza timu katika ligi kuu na si vingine. Si kama wachezaji tupo kwenye hali nzuri tu, hatujamixiwa wala kuchanganyikiwa na nafasi tuliopo. Kikubwa sisi tunajua tuliteleza wapi, turekebishe wapi. Tulishapotea mwanzoni. Sasa hizi timu imetengamaa, yaani hata kama tunapoteza mechi sio kivile, tuna uhakika na tumekubaliana na yote. Ikitokea tunashusha timu basi ndio tulichopangiwa. Ikitokea tunabakiza, inawezekana tukubakiza kwa sababu michezo iliyopo mbele yetu inawezekana tu. Hamna kinachoshindikana duniani hapa. Tukijitoa kama wote wachezaji tukatimiza lile tuliloamua na tukufuata maelezo ya walimu, kesho tutapata pointi 3. Na tukizipata za kesho nadhani utatoa mwanga kupata zinazofuata na KMC. Kikubwa tupambane, na wachezaji wangu wana morali yote, hamna aliyekata tamaa. Kama bosi wetu hajakata tamaa, kwa nini sisi tunaolipwa tukate tamaa? Tutapambana katika mechi ya kesho, talojaliwa hilo.